CCM oye! Saranga oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Viva vijana, viva! Viva Kairuki, viva! Viva Mama Samia, viva! Viva na Kwasanga, viva! Kina mama moto moto, uchungu wa mwana. Asante sana ndugu viongozi, meza kuu, ndugu mheshimiwa mbunge na viongozi wote ngazi ya serikali na ngazi ya Chama cha Mapinduzi, naomba niseme kwamba itifaki imezingatiwa. Ndugu wananchi wa kata ya Saranga, niliyesimama mbele yenu kwa majina naitwa Mhandisi John Jeremia Sanga, ni diwani mteule kutokea tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika kata ya Saranga. CCM oye! Ndugu zangu, kwanza napenda nitumie hadhara hii kuwashukuru wana CCM wote na wananchi wote wa kata ya Saranga na viongozi wangu wote wa Chama cha Mapinduzi katika kujumuika nasi na kuona namna gani leo hii tunakwenda kuzindua uzinduzi wetu katika kata yetu ya Saranga. Ndugu zangu, nadhani mnatambua mchango mkubwa na kazi kubwa inayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, hususani kwenye kata yetu ya Saranga. Tunaona miradi mingi inayotekelezwa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi juu ya rais wetu, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye hata hapa tulipo tukitazama mbele yetu tunaona kuna utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ujenzi wa njia sita ambazo zinazojengwa Morogoro Road, ambao ujenzi umeanzia Kimara mpaka Ubungo. CCM oye! Hivyo ndugu zangu, napenda nitumie nafasi hii kumwombea kura za ndio Mheshimiwa Rais kwa kwenda kutekeleza, kwenda kupata kibali cha kwenda kutuongoza kwa miaka 5 mingine tena, kwani tayari alishatumika katika nafasi na tunaamini ana uzoefu wa kutosha, lakini pia ameweza kutekeleza vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, huyu ni mama, na huyu mama tunatambua wote haikuwa rahisi kwake. Wakati anapokea nchi, nchi ilikuwa na huzuni, lakini mnatambua mzazi ni mzazi, hajawahi kumwacha mtoto wake. Ndicho alichokifanya mama, japo tulikuwa katika huzuni, lakini alikwenda kuhakikisha kwamba vipaumbele vilivyoorodheshwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi alikwenda kuvitekeleza kwa asilimia zaidi ya 100. CCM oye! Na ndio maana leo hii kwa ujasiri mkubwa nimesimama mbele yenu wananchi wa Saranga kumwombea kura za ndio zote rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ili aweze kwenda kutuongoza kwa kipindi cha miaka 5 tena, kwa lengo la kwenda kuhakikisha anatuletea maendeleo katika nchi yetu, lakini pia kwa wananchi wa Kibamba. Ndugu zangu, pia nitumie nafasi hii kumwombea kura za ndio dada yangu Angellah Kairuki. Sina hofu na utendaji wake, sina mashaka na namna anavyofanya kazi. Nadhani wote tumemuona takribani miaka 15 akiwa kama mbunge, lakini wakati akiwa mbunge pia aliweza kuaminiwa na marais waliopita akiwa kama waziri katika idara mbalimbali za kiserikali. Hivyo nimesimama hapa bila woga wala hofu, nikiamini kwamba Mungu amemleta Madam Angellah Kairuki katika jimbo la Kibamba kwa ajili ya kwenda kutekeleza vilio vya Wanasaranga. CCM oye! Na haikuwa bahati mbaya wala haikuwa rahisi wala si kwa akili zetu, bali ni Mungu ndio amekwenda kutekeleza hili. Hivyo wana Kibamba niwaambie, huyu ni rais ambaye anakwenda kutupeleka, huyu ni mbunge anakwenda kutupeleka kwenye nchi ya Kanani. Kero za wana Kibamba naamini zimepata mtibabu. Ndugu zangu, lakini pia niliyesimama hapa Nikiwa kama mgombea udiwani kata ya Saranga, na mimi viko vipaumbele vyangu ambavyo nimesema leo hii nije mbele yenu. Kwanza niombe kura zenu za ndio, lakini pili niwaeleze kitu gani endapo kama mtaniamini nitakwenda kufanya katika kata yangu ya Saranga kwa kwenda kuitumikia serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwenda kuwatumikia wananchi wa Saranga kwa ujumla. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, mtangulizi wangu ambaye ni mbunge wangu au ni bosi wangu ameeleza vizuri eneo la elimu. Natambua Saranga kuna changamoto kwenye upande wa elimu. Yako maeneo kuna shule, lakini yapo maeneo bado hayana shule. Lakini pia hata shule zetu tulizokuwa nazo bado zinahitaji uboreshaji kwenye upande wa majengo, kwenye upande wa mazingira, lakini pia hata kwenye upande wa elimu, hususan afya kwa watoto na mengineyo. Lakini ndugu zangu, tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Saranga tumepata bahati, wametujengea kituo cha afya cha Kimara na kinaendelea na kazi vizuri. Lakini pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetuongezea kituo kingine cha Saranga ambacho Mheshimiwa mbunge amesema hapa hivi karibuni kitakwenda kuzinduliwa ili kiweze kufanya kazi. Haya ni matunda yanayotokana na Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni matunda yanayotokana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, japo tuna hivi vituo, lakini natambua bado kuna changamoto ndogo ndogo kwenye upande wa afya ambazo zinahitaji mtu aweze kwenda kufuatilia, lakini pia tukaweze kutatua hizi kero kwenye upande wa afya, tukiamini kwamba kama mtatupa ridhaa, mimi na mbunge wangu nitakwenda kushirikiana naye vyema kuhakikisha kwamba hizi kero tunakwenda kuzitatua. Lakini mwisho wa siku tunaamini kwamba ni haki kwa kila mwananchi wa Saranga kuhakikisha anapata afya bora na huduma stahiki kwake. Ndugu zangu, ipo kero ndani ya kata ya Saranga tunatambua kwenye upande wa maji, lakini kero tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kutujengea tenki kubwa la Bangulo, na hili tenki lina uwezo mkubwa wa kuhudumia wananchi. Lakini pia kuna chanzo kingine cha maji ambacho kiko huku King'ong'o, pia kina uwezo mkubwa wa kuweza kuhudumia wananchi. Lakini changamoto yetu kubwa iliyokuwepo ni swala la miundombinu. Maana yake yapo maeneo mabomba yamefika, lakini yapo maeneo mabomba bado yanahitaji kusambazwa. Ndugu zangu, kama mtanichagua kuwa diwani wa kata ya Saranga, jukumu langu ni moja, kwenda kufuatilia kuhakikisha usambazaji wa mabomba huu unakamilika ili kila mwananchi wa kata ya Saranga aweze kupata maji. Lakini ndugu zangu, Mheshimiwa mbunge ameeleza vizuri kwenye eneo la vivuko na barabara. Ndugu zangu, tumezunguka Saranga nzima. Changamoto ya Saranga upande wa barabara tunaijua, na hii changamoto inatokana na miundombinu yetu. Wote tunatambua jiografia ya Saranga imeumbwa katika mfumo wa mabonde na milima. Unapoishi katika maeneo kama haya, ni lazima utakuwa na mito mingi ambayo ni vivuko sio rasmi, lakini pia lazima utakuwa na barabara nyingi ambazo zingine zinaweza ikawa ni rasmi na zingine zinaweza ni za mitaa. Hivyo kwa kuwa tunatambua kuna wananchi wetu wanaishi kule, basi nitakwenda kushirikiana vyema na mbunge wangu ambaye kama mtakwenda kutuamini na kutupa kura za ndio, kwenda kuhakikisha kwamba tunakwenda kuzisimamia barabara hizi ili ziweze kurekebishwa na zipitike kwa urahisi, ili wananchi wetu waweze kuzitumia pasipokuwa na bugdha wala kero ya aina yoyote. Ndugu zangu, lakini pia tunatambua kuna changamoto ya urasimishaji wa ardhi, madamu ameshasema Mheshimiwa mbunge, lakini na mimi naomba nikazie kama diwani. Mimi ni kamisa, nafasi yangu ni ya uwakilishi, kuchukua changamoto chini kwa wananchi na kuzipeleka juu. Ziko changamoto ambazo natakiwa nizikasemee kwenye ngazi ya halmashauri, lakini pia ziko changamoto ambazo natakiwa nikazisemee kwenye ofisi ya mbunge ili tuweze kupata utekelezaji wake. Kwenye ngazi ya halmashauri nitahakikisha nitashirikiana vyema na wenyekiti wangu wa serikali za mtaa kuhakikisha na kusanya kero zote ambazo zinahusu halmashauri na kwenda kuzipeleka katika halmashauri ili kwenda kujadili na kuona namna gani tunakwenda kutekeleza hizi kero kwenye hiyo ngazi ya halmashauri. Lakini pia ziko kero ambazo zitakuwa zinahusiana na mheshimiwa mbunge. Maana yake nitakwenda kuhakikisha nitakwenda kukaa na mbunge wangu na kushirikiana naye kuona ni namna gani tunakwenda kuratibu na kukaa chini kuona Wananchi hawa changamoto zao tuende tukazitatua kwenye upande wa urasimishaji wa ardhi, kwa sababu tunaamini kama leo umejenga, unamiliki nyumba na vitu vingine vingi, lakini kama hauna hati, kama hauna kithibitisho chochote kinachokuthibitisha kwamba wewe lile eneo ni la kwako, maana yake wewe unahesabika kama sio eneo lako. Hivyo nitahakikisha nitakwenda kushirikiana vyema na wananchi, hususan wakazi wa Saranga, kuona kwamba wanakwenda kumilikishwa maeneo yao ili waweze kuwa wamiliki halali kwa kupata hati zao.